Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo na kwa muda ambao anatupa kila wakati wa kuendelea kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu. Tuzidi kuweka matumaini yetu kwa Kristo. Mtumainie Mwenyezi Mungu, ni mtumainie Mwenyezi Mungu, tumtumainie Mwenyezi Mungu. Sisi wote matumaini yetu tuweke kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Siku ya leo tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ni ya 4, tutasoma kuanzia mstari wa 17 hadi 24. Kaini akalala na mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Enoki. Kaini akajenga mji akauita kwa jina la Enoki mwanawe. Enoki akamzaa Iradi, naye Iradi akamzaa Muhuyaeli. Muhuyaeli akamzaa Methushaeli, naye Methushaeli akamzaa Lameki. Lameki alioa wanawake wawili, mmoja aliitwa Ada na mwingine Sila. Ada alimzaa Yabali, ambaye alikuwa baba yao wafugaji waishio mahemani. Ndugu yake alikuwa Yubali. Huyo alikuwa baba yao wanamuziki wote wapigao zeze na filimbi. Sila naye alimzaa Tubal-Kaini, ambaye alikuwa mhunzi wa vyombo vyote vya shaba na chuma. Dada yake Tubal-Kaini alikuwa Naama. Lameki akawaambia wake zake, Ada na Sila, sikieni sauti yangu. Sikilizeni nisemayo, enyi wake za Lameki. Mimi niliua mtu kwa kunijeruhi. Naam, nilimuua kijana kwa kuniumiza. Ikiwa Kaini atalipizwa mara 7, kweli Lameki atalipizwa mara 77. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Roho ya Kaini haijaisha, bado inazunguka. Kwa maana kizazi cha Kaini kinaendelea kuzunguka, kinaendelea kuongezeka, kinaendelea kila mahala. Ukisoma Mwanzo sura ya 4 utaona kwamba Kaini na Abeli wana watoto wa Adamu na Hawa walisimama mbele zake Mwenyezi Mungu na kumtolea sadaka. Abeli alitoa sadaka mzuri, sadaka iliyompendeza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alipendezwa nayo. Sadaka iliyoleta sifa kwake Mwenyezi Mungu. Ila Kaini hakutoa sadaka mzuri, haikumpendeza Mwenyezi Mungu. Na kwa vile Mungu alipendezwa na sadaka ya Abeli, Mungu akapendezwa na Abeli mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Unapotoa sadaka yako mzuri, Mungu anapendezwa na wewe mtoaji na sadaka yenyewe. Haya maneno yalimkasirisha nani? Kaini. Kwa hivyo Kaini akapanga kumuua ndugu yake. Kaini akapanga kumuua ndugu yake. Tukisoma ile Mwanzo sura ya 4 kuanzia mstari wa 8 unasikia, tumsifu Yesu Kristo. Turudi nyuma kidogo kusoma Mwanzo sura ya 4 mstari wa kuanzia wa 3. Baada ya muda fulani, Kaini alimtolea Mwenyezi Mungu dhabihu kutokana na mazao ya shambani, naye Abeli akamtolea Mungu dhabihu ya wazao wa kwanza wa kondoo wake na nyama nono. Mwenyezi Mungu akapendezwa na Abeli na dhabihu yake. Vile nimewaelezea, Mungu anapendezwa na sadaka na mwenye kuitoa, lakini hakupendezwa na Kaini wala na dhabihu yake. Basi Kaini akakasirika sana na uso wake ukakunjamana. Sasa tuje mstari wa 8. Baadaye Kaini akamwambia Abeli nduguye, twende nje shambani. Basi walipokuwa shambani, Kaini akamvamia Abeli nduguye akamuua. Tumsifu Yesu Kristo. Roho ya Kaini ni roho ya wivu, kwamba Mungu amekubali sala zetu, Mungu amekubali sadaka zetu. Ni roho kwamba unataka iwe wewe. Ni roho ya uchoyo, kwa sababu si angetoa sadaka mzuri, nani alimkataza? Hakuna mwenye alimkataza. Ni roho ya uchoyo. Roho ya nini? Ya uchoyo. Roho ya uchoyo ni roho ya mauaji. Ukiona mtu amefanya kitu kizuri, amefurahisha, amependeza, wewe unapanga kummaliza, wewe unapanga kumwangamiza. Roho ya maangamizi. Roho ya maangamizi. Roho ya maangamizi ni roho hata ya kuchunguza. Anachunguza ujue, Mungu amesema nini? Amekubali sadaka yake, yangu haijakubaliwa. Atakuchunguza. Ni roho ya kutaka ikue tu ni wewe. Kuna watu wanataka iwe tu ni wao. Kama ni baraka iwe tu ni wao, kama sijui nini iwe tu ni wao. Hawataki mtu mwingine abarikiwe. Hawataki kuona mtu mwingine akibarikiwa. Hawataki kuona mtu mwingine akipata chochote. Roho ya Kaini ni roho mbaya sana, na pia ni roho ya kutojali ndugu yako, kwa sababu huwezi pangia ndugu yako kifo. Unataka kumuua, unataka kummaliza, unataka asikuweko kabisa. Hata angemchapa tu, lakini anamvamia kutoka nyuma. Tumsifu Yesu Kristo. Alimvamia. Wanakuvamia wakati hujui unavamiwa. Wanakuvamia wakati hujui unashambuliwa, wakati hujui unafanyiwa kitu kibaya. Wanayatekeleza maovu yao. Wanatekeleza mambo yao.
Wakati hujatarajia. Yaani wakina Kaini. Kwa hivyo watu kama ukiona mtu anaweza ua damu yake, mtu anaweza akaua damu yake, mtu anaweza akafanya kitu kibaya kwa damu yake. Je, wewe wa nje atakufanyaje? Atakumaliza. Wewe ambaye mmekutania tu naye kazini atakufanyaje? Atakumaliza. Atakumaliza kabisa. Kama mtu anawazia dada yake, ndugu yake kifo, wamezaliwa naye, anawaza afe, angapenda afe. Je, wewe mtu wa nje itakuwaje? Je, wewe ambaye mmekutania tena mjini itakuwaje? Atakumaliza. Sasa ni kuwa makini. Na tumeona somo letu la leo ni kwamba wazawa wa Kaini. Baadaye Kaini alilaaniwa, alipokea laana, lakini sikiza, wazawa wa Kaini. Kwa hivyo hiyo laana haijakatwa, hiyo damu ya mauaji haijakatwa, bado ipo na bado inatembea. Kwa hivyo Kaini akalala na mkewe, naye akapata mimba akamzaa Enoki. Kaini akajenga mji akauita kwa jina la Enoki mwanawe. Enoki akamzaa Iradi. Sasa uzao wa Kaini wa mauaji unaendelea, uzao wa wivu unaendelea, uzao unaendelea, uzao wa mambo yote mabaya unaendelea. Na ndio hao watu tunakutana nao, tunafanya kazi nao, tunatembea nao, na watu hawa kwa damu yao kufanya mauaji yoyote sio kitu kwao, kutoa uhai sio kitu kwao, kukuumiza kwa sababu umepata favor, kukuumiza kwa sababu umepata favor sio kitu kwao. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana watu wakisikia kazini umepata promotion, yaani umekubalika, wakubwa wanakupenda, watafanya juu chini wakuharibia. Na ni ndugu zako, ni dada zako. Damu ya Kaini inatembea. Damu ya Kaini inafanya nini? Inatembea. Wakisikia jina lako limetajwa mahali kwamba inatakana wewe ndio ushikilie kampuni, wewe ndio ushikilie hiyo taasisi, wewe ndio ufanye nini, roho za Kaini zinaendelea kuinuka. Watapinga, wapinge, kwa sababu wanataka wawe ni wao na ni wao tu. Wawe ni wao na ni wao tu. Hivi ndivyo nataka.
Wawe ni wao na ni wao tu. Hawataki, hatujawakataza kutenda mema, lakini wewe unapotenda mema wanasikia vibaya. Unaposaidia watu wanasikia vibaya. Unapojitoa kwa kazi ya Mungu wanasikia vibaya. Kwa hivyo hiyo roho ya Kaini imeendelea na mpaka wamepata wafuasi wazawa, wako na watoto wako na hiyo roho, roho ya Kaini, roho ya mauaji. Hawasinzii kumwaga damu, hawashtuki wanamwaga damu, watamwaga tu. Watamwaga tu damu. Tumsifu Yesu Kristo. Watamwaga damu. Sasa kwa sababu hawa watu tuko nao na tunawajua, tumsifu Yesu Kristo. Kaini tunawajua, tunakaa nao, wako na alama ya wivu, wako na alama ya chuki, wako na alama ya mauaji, tuko nayo. Ukisoma hiyo Mwanzo sura ya 4 mstari wa 15 inasema, lakini Mwenyezi Mungu akamjibu, la sivyo atakaye kuua wewe Kaini atalipizwa mara saba. Basi Mwenyezi Mungu akamtia Kaini alama ya tahadhari, ili yeyote atakayemwona asimuue. Kisha Kaini akaondoka mbele ya Mwenyezi Mungu, akawa anaishi katika nchi ya Nodi upande wa mashariki wa Edeni. Nimesema hawa watu tuko na tunawajua, watakuwa na wivu, yani wako na hivyo, yani hata unaweza pata kwa mfano, tumsifu Yesu Kristo, utapata hata mtu anashikwa na wivu kwa kitu ambaye haiwezi msaidia. Mtu anashikwa na wivu kwa kitu ambaye haiwezi kusaidia, hata kwa mpira ya watoto kuchezea, hata baiskeli ya watoto kuchezea, hata kitu chochote kinakusumbua. Roho ya Kaini ipo, tunawajua hawa, tunakaa nao. Wakiona unapata chochote kwa mkono, hawalali. Watatafuta mbinu ya kukua. Hao ndio wanaenda kwa waganga, au ndio wanaenda kwa walogi, au wanaenda kwa wachawi, au ndio wanafanya hizo vitu zote. Hawatosheki. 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 Kwa hivyo ni lazima tuwe makini, tujue tunaishi na wakina Kaini. Kumbuka ni ndugu zetu, tumezaliwa nao. Tumsifu Yesu Kristo. Je, unajua watu ambao wanakusikilia wivu wa kwanza ni ndugu zako? Ni dada zako wenye hawataki upate nini chochote, hawataki upate kazi, hawataki ujijenge, hawataki ujiendeleze. Ni ndugu na dada zako, sio watu wa nje, sio watu wa nje. Kwa hivyo hii roho ya Kaini ipo na ipo kwa kiwango kikubwa sana. Roho ya Kaini ipo na ipo kwa kiwango kikubwa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Ipo, ipo, imetuzingira kazini, kwenye huduma, kwa familia zetu, kwenye mtaa kule ambako tunaishi, mahali pote tunatembea, roho ya Kaini imetuzingira na inataka kutuandama, inataka kutesa watu, inataka watu wa Mungu waumie, inataka uumie, inataka wakuue, inataka wakukatize. Mauaji ni kukatiza usiendelee. Kukatiza usiendelee.
Lakini kwa sababu Mungu ametufunulia na tunajua hawa wazao wako wa Kaini, ni kuomba, ni sala tu. Yaani mimi nataka tufungue macho tujue kwamba the spirit, hii roho ya Kaini tuko nayo kupitia kwa wazao wake. Kuna watu wamejaa wivu, wamejaa chuki, wamejaa sijui ubinafsi, wanataka ni wawe tu, wawe ni wao tu. Wamejaa uchoyo, wamejaa nini? Ukisimama na sadaka yako wao wanakupiga vita, wanakuongelea vibaya. Hatua zozote za maisha unazopiga zinafanya waumie, wanakosa amani, mambo kama hayo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo hii roho ya Kaini ipo kati yetu. Hii roho ya Kaini ipo kati yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tukisali haitatushika, kwa sababu Mungu ametuumba na baraka fulani, mimi na wewe. Mungu ametuumba na baraka fulani. Mbona tukubalie wakina Kaini wafanye tusifurahie baraka ambazo Mungu ametuumba nazo? Ni kumulilia tu Mwenyezi Mungu. Ambie Mungu wakina Kaini wapo. Kaini mko nao kwa ploti yako. Unapoambia Mungu, Mungu atakutetea. Mungu atakupigania. Kwa hivyo tusikubali wakina Kaini watuzuie kusonga mbele. Mimi hili somo nilikuambia ujue kwamba hiyo roho ipo, wameongezeka na ni wazao wengi. Kazi yao ni mauaji. Nasikia hata Lameki vile anasema, mimi niliua mtu kwa kunijeruhi. Naam, nilimuua kijana kwa kuniumiza. Ni roho, ni mzao wa nani? Wa Kaini. Mungu ametufunulia siku ya leo. Hawa wazao wa Kaini watapinga chochote kizuri kwa mikono yako. Watapinga chochote kizuri kwa mikono yako. Chochote cha kuleta baraka kwako watapinga. Chochote cha kuleta kubadilisha maisha yako watapinga. Maana hawataki uone ukiinuliwa. Hawataki waone ukifanya nini ukiinuliwa. Wanataka kuona uko chini. Wanataka wakuone uko chini na uko chini kabisa. Tumsifu Yesu Kristo.
Mtumainie Mungu, msadiki Mungu. Ukimtumainia Mungu, ukimsadiki Mungu, hata roho ya Kaini haitakupata. Kaini watainuka, wataanguka wenyewe, na wewe umesonga mbele. Watafanya vitu zao ili usisonge mbele, wataanguka wenyewe, wewe utasonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Na wewe utasonga wapi? Mbele. Utasonga mbele. Ni watu wengi ambao hawafurahii majitoleo yako. Unapojitolea kwa kazi ya Mungu, kusali, kuenda misa, kufanya nini, kutoa sadaka, Kaini wengi hawafurahii. Wakati Mungu anakubali mambo yako, Kaini wengi hawafurahii. Tumsifu Yesu Kristo. Hawafurahii. Hawafurahii. Ndio maana ili somo nataka likufungue macho jue wazao wa Kaini wapo. Wapo. Wapo, watakupiga vita, watakupinga, watazuia maendeleo katika mkono mwako, watakutukana, wataandika barua za uongo, watakuchochea, mradi tu wakuue. Watakuchochea, mradi tu wakumalize, mradi tu wakuangamize na uangamie kabisa. Hii ndio kazi yao. Lakini tukimtumainia Mungu, lakini tukimsadiki Mungu, Kaini watafanya mambo yao, lakini haitatupata. Na tumsifu Yesu Kristo. Usikose kutenda mema ama usiache kutenda mema kwa sababu ya Kaini. Usiache kutenda mema kwa sababu ya nani? Ya Kaini. Siache kutenda mema kwa sababu ya nani? Ya Kaini. Tenda mema. Tumsifu Yesu Kristo. Tenda mema. Kwa hivyo siku ya leo tujue kwamba roho ya Kaini iko na amepata, ako na wazawa wengi tunaishi nao. Kwa hivyo fungua macho, jua jinsi ya kuishi, jua jinsi ya kuongea tukiwa na hawa watu, kwa sababu utaongea mafanikio yako itawasumbua, watatafuta mbinu ya kumaliza. Utaongea jinsi Mungu amekubariki, jinsi Mungu amekukubali na kukubariki, utawapa maneno ya kutumia kukumaliza wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe neema ya Mungu juu ya maisha yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo, nakushukuru kwa wana Padre Pio na pia kwa somo ambalo tumepata siku ya leo. Mungu, umetuambia kwamba wazawa wa Kaini wapo na kweli tunaishi nao, wanatupiga vita, wanatuchochea, wanatutafuta kwa njia moja nyingine kuhakikisha kwamba hatusongi mbele, hatupigi hatua. Mungu, tumeteseka kwa mikono za kina Kaini. Naomba ukatuwekee ulinzi. Naomba ukatuwekee ulinzi. Tunaposimama na baraka kutoka kwa altari yako, tunaposimama na sadaka zetu, tunaposimama na mambo makubwa ya kimungu, wakina Kaini wako tayari kutupiga vita, kutushambulia kwa njia moja au nyingine. Wametupiga vita, wamefanya maisha yetu kuwa magumu. Wengine wametuua, wameua vipaji, wameua huduma, wametuua kazini, hatuko kwenye kazi, wametuua kwenye mambo mengi katika maisha yetu. Roho ya Kaini na wazao wake, tunaachilia fire kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Naachilia fire kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu.
Naomba Mungu, naomba Mungu katutetee, naomba Mungu katupiganie, naomba Mungu katuondoe katika mikono za akina Kaini wasitupate. Mungu, tunaposimama na kazi yako, tunaposimama na huduma, wakina Kaini wasije wakatupata hata kidogo, wasije wakatufikia hata kidogo. Kule ambako walikuwa wametushambulia kwenye biashara zetu, kwenye familia zetu, kwenye huduma, kwa maproject zetu, wakatushambulia, tuna cancel zote in the mighty name of Jesus. Tunazifuta zote katika jina takatifu la Kristo. Hawana mamlaka kwetu hata kidogo. Hawana mamlaka juu ya maisha yetu. Njia zetu Mungu anatufungulia. Baraka zimiminike, miujiza itendeke, mambo makubwa ya Mwenyezi Mungu itendeke katika mikono yetu. Mungu, tunakutumainia wewe na tunaweka wana Padre Pio wote na weka wote katika mikononi mwako. Kama kuna wakina Kaini ambao wanaofuatilia, wasiwapate tena. Pokeeni ushindi na pokeeni baraka nyingi kutoka Mwenyezi Mungu. Mungu afungulie njia, baraka zenye zirudi. Chochote ambacho kina Kaini kilikuwa kinawasumbua kwa maisha yenu, kwamba wanakuja kukiattack, wasikakipata hata kidogo. Chochote mtakachofanya na mikono yenu, naomba kizae, kileta baraka, kileta baraka, kileta maendeleo mengi katika maisha yenu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Mungu tawala na tawala kabisa. Nashukuru Padre Pio. Tuombee kwa Kristo, tuombee ushindi, tuombee mambo makubwa ya kimungu katika maisha yetu. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea, naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli tuishi tukijua wazao wa Kaini wapo, ila tusali na kumtumainia Mungu, hawatatuweza na hawatatufanya chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, na wapenda, tuzidi kusali. Asanteni sana.